Sisi Tanzania, forum hii kwetu ni muhimu kwa sababu ina manufaa makubwa. Moja, kwa mahusiano na Urusi, tuna mahusiano muda mrefu na tuna balozi zinafanya kazi yake vizuri na tunawasiliana kidiplomasia na mambo mengine kwa ujumla. Lakini kupitia forum hii nayo tunayo nafasi ya kupata uzoefu wa mataifa mengine ya Afrika, namna wanavyoendesha shughuli zao kwenye sekta mbalimbali. Sisi Tanzania tuna nafasi pia kueleza umma huu wa nchi za Afrika lakini na mataifa mengine ambayo yamealikwa nini tunatekeleza kwenye maeneo yetu. Kwa mfano sekta ya kilimo, sisi wa Tanzania tumefurahishwa sana na mwenendo ambao Mheshimiwa Rais wetu ameweza kutupa kibali cha kuongeza bajeti kwenye sekta ya kilimo, na tumepanua kwa wingi, kwa wigo mkubwa, na malengo yetu ni kuwa Tanzania iwe eneo la uzalishaji kwa mazao ya chakula, tuweze kulisha bara Afrika, Afrika Mashariki, nchi za SADC, lakini vile bara zima wategemee kupata chakula Afrika, na inawezekana.
Akisoma hotuba ya ufunguzi wa mkutano mkuu wa pili kati ya Russia na Afrika, Rais wa Russia Vladimir Putin amesema nchi hiyo iko tayari kutoa teknolojia na ujuzi katika kilimo na nishati ili kuongeza uzalishaji wa chakula.
Коммерческий.
Kupitia ujuzi tulioupata kutoka iliyokuwa USSR, tunayo teknolojia na ujuzi wa kutosha katika kilimo na tuko tayari kushirikiana na nchi za Kiafrika katika kuboresha kilimo kwa ajili ya uhakika wa chakula.
Naye mwakilishi wa Umoja wa Afrika amesema Russia ni mdau muhimu wa maendeleo barani Afrika na nchi za Kiafrika zinatarajia kuwa na uhusiano imara wa kidiplomasia na biashara.
Tunahitaji ushirikiano ili kuwa na vyanzo mbadala vya kiuchumi. Kwa sasa Afrika ni mzalishaji mkuu wa malighafi. Tunahitaji ushirikiano utakaoboresha teknolojia ili kuifanya Afrika kuwa mzalishaji na badala ya kusafirisha malighafi izalishe bidhaa halisi na hivyo kuuza nje bidhaa na sio malighafi tu. Kuna watu bilioni 3.8 wanaoishi Afrika. Tunahitaji uhusiano na ushirikiano wa kidiplomasia.